Kwa maana hiyo siku zote utakuwa mwenye furaha. Hujanielewa bado. Kuna watu wanakuja kanisani alafu wanakuja wana mizigo, alafu wanaondoka nayo kwa sababu wameamua kuwa nayo. Kuna watu wamekuja wamenuna na watarudi wamenuna. Kuna watu wamekuja wakasema kanisa limejaa michango. Kuna watu wanakuja wanasema, hili kanisa sasa nataka nihame niende mahali penye usitaki kushikashika, mara Sunday school, mara si watoto, mara si nini. Sikiza kwa makini, utanielewa vizuri. Furahini siku zote. Akisema siku zote, anamaanisha ikitokea siku hauna furaha, maana yake umefungua mlango kwa adui. Kwa sababu furaha ndio kitu ambacho Mungu anataka tuwe nacho kila siku. Wakati unapoona uchumi umeanza kuyumba, alisema huzunika. Eh? Alisema huzunika kila siku. Amesemaje? Siku zote. Wakati unapoona mume wako haeleweki, mke wako haeleweki, wakati unapoona madeni yamekuandama, wakati unapoona shida zimekutawala, wakati unapoona biashara inakuletea hasara. Anasemaje? Yes. Manake hakuna point yeyote ambao wewe unatakiwa uweze kuja na kuhuzunika. Okay, kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, wewe hujui tu jinsi ambavyo ile ndoa imenichosha. Mtumishi, wewe hujui tu jinsi ambavyo natukanwa. Mtumishi wa Mungu, wewe hujui jinsi yule jirani anavyoniudhi kila siku kwa maneno yake. Utasema na hapo napo natakiwa ni furahi. Nisikize kwa makini. Kila siku jitengenezee utaratibu wa furaha. Usitake furaha yako itoke katika vitu. Usitake furaha yako iletwe na mwanadamu. Usitake furaha yako iletwe na pesa. Usitake furaha yako iletwe na baba yako au mama yako au mume wako au mke wako au rafiki yako. Siku akibadilika hautakuwa na furaha. Siku hiyo pesa ikikosekana hautakuwa na furaha. Siku huyo mchumba akisema sikuoi tena, mimi nakuambia hivi, unaweza ukatafuta sumu ya panya ilipo, kwa sababu umechukua furaha, ukachukua na moyo wako, ukaingia na miguu yako yote na kila kitu, ukaingia kwa mtu ukamwambia, maisha yangu, moyo wangu, mawazo yangu, chukua baba. Ukampa mkaka, mkaka mwenyewe hujui hata kwao. Siku anakuambia nina mtu wangu, hapo ndipo, hapo ndipo, narudia tena, hapo ndipo utakapoiona dunia ikigeuka. Baada ya hapo hautakuwa na mambo ya shukrani kwa Mungu, utaanza kulaani. Oh, angalia nilivyokufanyia yote. Oh, angalia kuna kila kitu, mimi kwa nini nimekunyima nini? Angalia watu wangu nimewaacha wameenda kwa ajili yako. Leo unaniambia hivi ni kwa sababu hukujua mahali sahihi pa kuweka moyo wako. Haleluya. Yeah. Kuna mahali lazima uchukue moyo wako, useme moyo wangu ukiwa hapa inatosha. Hey. Wafilipi anasemaje? Furahini katika nani? Yes. Hatufurahi katika vitu. Katika vitu. Na ndio maana imekuwa ni vigumu siku za leo kanisa kujiendesha. Kanisa linataka kwenda kutafuta msaada. Ipa moyo wako inageuka Bwana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, huwezi kutumikia mabwana wangapi? Akataja akasemaje, huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Maana Haleluya. Hujanielewa bado. Hivi unajua asilimia kubwa ya watu waliojawa na mapepo ni watu wenye huzuni. Hujaelewa tu bado. Ni mpango wa shetani mtu akae na huzuni, kwa sababu penye huzuni Bwana hayupo. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 17 inasema hivi, nahisi 17:22 utasoma tu. Inasema moyo uliochangamka ni nini?
Dawa.
Ni dawa nzuri. Haleluya. Maana yake moyo uliokunjamana ni nini unajua? Unakuletea kifo. Kuna watu wamejawa na matatizo kwa sababu shetani hawezi kuingia kama hujafungua mlango. Mlango, huzuni ni mlango mojawapo. Hofu ni mlango mojawapo. Uoga na wasiwasi ni mlango mojawapo. Ndio maana Bwana akasema tufurahi siku adui, au niseme jirani yangu ametoka amenitukana alivyoweza. Si ndio hivyo? Nikimaliza hapa sichukui tusi hata moja.